Waziri wa Ulinzi Aden Duale hii leo amesema kwamba bajeti ya fedha zitakazotumika katika operesheni inaendelea kurejesha amani katika maeneo yaliyoathirika na wizi wa mifugo kaskazini mwa taifa itatangazwa mwishoni mwa operesheni hiyo pamoja na zana za kivita zilizotumika, hivyo hazifai kutangazwa mwanzoni mwa operesheni yenyewe. Waziri Duale na waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki wamesisitiza kwamba kutumwa kwa wanajeshi wa KDF kwenye operesheni hiyo kulifuata taratibu zote za sheria. Mwanahabari wetu Melita Oletenges sasa anaarifu.
Operesheni inayoendelea katika kaunti 6 zilizoathirika na wizi wa mifugo na mauaji ya mara kwa mara imeibua maswali mengi miongoni mwa Wakenya na viongozi kuhusiana na uhalali wa kisheria na kuhusisha wanajeshi wa KDF. Hii leo Waziri wa Ulinzi Aden Duale na Waziri wa Usalama na Masuala ya Ndani Kithure Kindiki walifika mbele ya kamati ya Bunge ya Ulinzi, Ujasusi na Masuala ya Nje kujibu maswali kuhusu iwapo operesheni hiyo ni halali.
Deploying KDF without the approval of Parliament was not necessary. Reading Article 241(3)(b) and ignoring C, to me, there must be something that our CS was trying to avoid.
241(3)(b) was used in the case of Westgate for record of this house. The national security apparatus internally, the custodian of internal security, at certain stage during the operation at Westgate, asked for the Kenya Defense Forces to come into that theater and provide the necessary equipment and capability.
Kwa mujibu wa mawaziri Kindiki na Duale, uamuzi huo uliafikiwa kuambatana na kipengee cha 241 kifungu cha 3b cha katiba kinachoelezea kwamba maafisa wa KDF wanaweza kushirikiana na asasi nyinginezo katika kushughulikia hali ya dharura au janga na kisha kuliarifu bunge baadaye kuhusu operesheni.
So if need be, if the assessment of B will lead us to C, we'll gladly come to Parliament. We do not think Parliament is so unreasonable and parochial that a national issue like this one, they can withhold approval. Your leaders elected by the same people that we are trying to serve.
Hata hivyo, swali liliibuka kuhusu bajeti iliyotengwa kwa ajili ya operesheni hiyo, huku baadhi ya wabunge wakitaka kufahamu pesa hizo zinatolewa wapi.
I will do that, but I will do at the end of the operation, which allows me to come back within 24 hours. One, to degazette at the end of the operation. Two, to give the number of forces deployed and cadre. Three, to give the kind of equipment used. And fourth, the resources employed.
Hatua ya kuwashirikisha maafisa wa KDF katika vita dhidi ya majahili imehusishwa na ukosefu wa baadhi ya zana za kivita na teknolojia katika idara ya polisi. Na je, nani anayeongoza operesheni hiyo? Ni polisi au jeshi la KDF?
The joint operational plan and guidelines have been agreed by our heads, our operational heads of the KDF and NPS. If you want to engage them, maybe another day.
Aidha, wawili hao wameshikilia kwamba baadhi ya taarifa kuhusu operesheni hiyo zitasalia siri kwa sababu za kiusalama. Melita Oletenges, NTV.